Bwana, mambo vipi Tanzania? My name is Ricky Kisalala San. Karibu tena kwenye chaneli yako ya kijanja ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambapo unapata habari mbalimbali za michezo, burudani, siasa na mambo mengi kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe hapa ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapoweka habari zetu, basi zinakufikia wewe moja kwa moja. Pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Pia kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Hivi ulishawahi kufikiria kwamba Baraka the Prince kama asingekuwa anafanya muziki basi angekuwa anafanya kitu gani au kazi gani ambayo Baraka the Prince anaipenda ukiachilia mbali muziki? Baraka the Prince bwana ameweza kusema kwamba yeye angependelea kuwa mwanajeshi kama asingekuwa mwanamuziki. Baraka the Prince ameweza kupiga story na kipindi cha The 80 cha TVE na kusema kwamba kuna mambo ambayo yanamvutia zaidi kutoka kwa wanajeshi. Mambo hayo yamemfanya yeye mpaka atamani kwamba kama asingekuwa anafanya muziki basi angeingia jeshini moja kwa moja ili awe mwanajeshi. Baraka ameweza kutaja vitu vitano ambavyo anavipenda kutoka kwa wanajeshi, ambapo alianza na anapenda mazoezi, napenda ule mchaka mchaka, napenda yale mavazi yao, napenda ile attitude yao, napenda ukarimu wao, yani napenda the way walivyo. Sasa unavyohisi Baraka ni mtu mwenye hasira sana. Je, angekuwa mwanajeshi ingekuwaje? Hapa tu sio mwanajeshi, lakini pale unaona kabisa kizingwana na wasanii wenzake au na mashabiki, unamuona maneno ambayo anayatoa mpaka imempelekea watu kusema kwamba Baraka hana nidhamu. Sasa jaribu kufikiria kwamba hivi Baraka alivyo sasa hivi, ayawa mwanajeshi. Je, angekuwa mwanajeshi angekuwaje? Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Pia usisahau kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bila kusahau unaweza kulike page yetu ya Facebook, tunapatikana kama Rick Media TZ.